Eh bwana, taarifa zenu bwana tunazo. Yaani jamaa mnachekesha sana. Yaani mnakumbuka shuka kumekucha, kumekucha kabisa. Yaani nyinyi mnapenda kuigaiga vitu. Igeni vitu vya msingi, igeni vitu vya maana. Young Africans tulisimamia misimamo mikali, tukajaribu kubadilisha yale mambo yaliokuwa yanaenda vibaya katika uongozi wa TFF na bodi ya ligi. Leo hii na nyinyi mnaita vikao, mnajaribu kupigania uongozi wenu. Mmechelewa, yani mmechelewa sana ndugu zangu. Mimi nawaambia tu ukweli. Kwa sababu hivi vikao vyenu mnavyovifanya vya low budget, maana kikao chenu cha low budget tumeambiwa gharama ya kikao ni milioni 2, ni aibu. Mmeenda kusumbua watu tu, mmekusanyana pale sijui Mandala, sijui mmekusanyana huyu nani Mo, mmeenda kumchukua hadi mzee wetu tunamheshimu sisi wana Young Africans, baba ya baba wasemaji letu, mmeenda kumpotezea muda wake, na mkitoka mumlipe. Mwisho wa siku mnaongea kitu gani cha maana? Mnachoongea hakuna. Kwenye hilo leo kundi lenu pale kuna watu wa Mangungu, pale pale kuna watu wa Mo. Sasa pale mna discuss nyingi. Mimi najua saizi njaa ndo zinawasumbua. Mnataka mkitoka pale bahasha zipite, muokoe familia zenu, mulipe ada, mulipe kodi. Ndio kinachowasumbua. Lakini nyinyi hamjazamiria kubadilisha uongozi wenu. Na huo uongozi sisi tunafurahia kweli, uendelee kubaki, ubaki, tuendelee kuwashona, kuwashona, kuwashona mpaka tuwashone tena. Kwa sababu gani? Ni haiwezekani kipindi chote mnaambia tunajenga timu mnakubali. Leo hii mmekanda mara 5 mfululizo ndio mnaona kumbe tulikuwa tunadanganya. Na sisi tulikuwa tunawaambia nyinyi hamna uongozi, hamna wawekezaji, hamna timu, hamna wachezaji, mlikuwa mnatuona kama sasa haya mnakumbuka shuka kumekucha. Hivi vikao mimi najua kutakuwa na kikao cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka 9. Mkija kukumbuka, yani mnakuja kushtuka vikao vimeisha. Ligi hiyo hapo ishaanza, sisi tunakwenda kuchukua tena kombe lingine. Mimi nawaambia ukweli, vikao vyenu kuna series ya vikao inakuja. Kwa sababu gani? Bado bahasha mnazitaka nyinyi, mnaitisha vikao kwa ajili ya kupewa bahasha. Hamna lolote, hamna mwenye mapenzi hapo hata mmoja. Hata mmoja hakuna mwenye mapenzi hapo. Hizo bahasha mnataka bahasha tu. Sasa nyote mmekusanywa kwa milioni 2. Sasa sisahau hizo rafiki yangu, yaani mmekusanyana wote hapo milioni 2 tu ndio na watu wenu roho. Kweli serious kabisa jamani, kweli jamani. Hebu tufike muda jamani, kama hamwezi kuiga vitu vya msingi, hebu jifunzeni, kaeni chini, waoneni Young Africans wanachokifanya. Mfumo wa mabadiliko sio wa kukurupuka. Watu walikaa chini, walituliza vichwa, ndio maana wakafanya transition. Sio, umeelewa? Nyinyi mnataka mkurupuke tu, alafu mwakani mnataka kombe. Timu hamna, mjenge timu bado, pia mjenge uongozi, afu mwakani mnataka kombe. Nyinyi bado yani mtashonwa, mtashonwa, tunaona bado mnapumua pumua. Yani tunaona bado mnapumua, ndio maana tunawaambiaje, hatuchoki kuwatesa. Yani tutawatesa mpaka mseme basi. Hamna hapo watu wa kikao, hakuna kikao pale. Kila hakuna kikao, watu wanadai bahasha tu pale, full stop.